Mpaka lini Bwana utakaa mbali? Kumetuchosha moyo kukawia hivi. Utatujia lini ili tufurahi katika ile nuru kuja utukufu? Mpaka lini Yesu utaacha watu uliowakomboa wawe na mashaka? Wachache waamini kwamba utarudi, wachache wa tayari Bwana kukulaki. Waamshe watu wako, tangaza kilio, mwe watakatifu, Bwana yu karibu. Utatujia lini ili tufurahi katika ile nuru kuja utukufu?
Tupate kuomba. Mtakatifu uishiye juu mbinguni, tunasema asante, asante kwa sababu ya uhai ambao unazidi kutupa. Asante kwa kutuwezesha kwa juma nzima, siku 6 tumeweza kuwa shughuli mbalimbali, na tunapokaribisha Sabato yako takatifu, tunaomba ya kwamba Mwenyezi Mungu, hebu uwe pamoja nasi tunapoendea huduma hii. Tunaomba ya kwamba uweze kumwongoza mchungaji anapotulisha neno ili tuweze kuyasikia na kuweza kufanya sawasawa na mapenzi yako. Zidi kuwa pamoja nasi kila siku, ni kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. So tutafungua Biblia, kitabu ni Psalms, nitasoma kwa kimombo, Psalms 46:10. Psalms 46:10. Psalms 46:10, the Bible says, "Be still and know that I am God. I will be exalted among the heathen. I will be exalted in the earth." Amen. So, wangapi pamoja nami wanamkaribisha mchungaji siku ya leo? Amen. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo ikiwa jioni ambayo tunakaribisha Sabato, najua ya kwamba wengi hawako kwa sababu wanakaribisha Sabato, na hilo ni jambo la faida pia. Na hata hivyo, jana tulisema ya kwamba tuliletewa sanduku la kutoa shukrani zetu, zaka zetu, sadaka zetu. Kwa hivyo tu jana nadhani mashemasi na wazee hawakutueleza tunatoaje. Kwa hivyo leo naamini hawatasahau.
Jana lile sanduku lililetwa moja, si ni kweli? Lakini hakuna mtu alisema tunatoa saa ngapi na tunatoaje. Kwa hivyo leo tusisahau. Tunatoaje? Tunatoa mwisho, tunatoa mwanzo, tunatoa katikati. Au imewekwa imetayarishwa Sabato kesho?
Hii pastor nakaa hapa kila siku.
Nakaa hapa kila siku.
Eh.
Oh.
So ukitaka kutumia usema unataka kutumia namna gani?
Basi mimi ndiye nilikuwa mgeni juzi na juzi siku ya niona, so nikadhani inakuja Sabato.
Waliona? Oh,
So lakini ni jambo la muhimu pia. Unajua tunapoenda kwa ibada, ibada zote zina matoleo. Kwa hivyo ni muhimu pia ili tukumbushwe kila mara ya kwamba unapokuja na zaka yako na sadaka yako usingojee Sabato. Wale wafanyabiashara akipata jioni akileta si ni salama, bora tu waazini na mashemasi wawe wanakuwa na uzoefu wa kuhakikisha kwamba kila jioni wanapitia kuona kama kunayo ambayo yamewekwa ndani. Siku ya leo tunajadili, tunazungumzia, tunaangalia swala la subira. Subira. Anasema ni baraka ya kusubiri. Ni baraka ya kusubiri. Kiswahili hicho ni cha Tanzania, subiri, subira. Lakini Kiswahili cha Kenya mnasema mibaraka ya kungojea. Wale wanasema subiri, si nasema ngojea. Chote ni lugha moja tu, waiting Kiingereza. Na anasema the blessing of waiting. Jambo la ajabu ni kwamba dunia tuliyo nayo leo watu hawapendi kungojea. Ukienda kwa mkahawa, cafeteria, ukifika hapo yule mhudumu anakuja na kuuliza ungetaka nini? Na kile ungetaka unataka ukipate saa hiyo, ule saa hiyo uondoke. Si ni kweli? Lakini ukiambiwa sasa utangoja dakika 10, ha? Dakika 10 ngoja chakula, ya wacha nitatafuta kwingine. Kwa nini? Kwa sababu hamna wakati wa kungojea. Ukienda kwa ofisi na ukae hapo na uambiwe subiri, kuna wengine wako kwa foleni, hebu subiri mwenzako akimaliza kuhudumiwa, basi na wewe uingie, unasema nitakuja baadaye, saa zangu hazinitoshi. Swali ni saa zako ni 24 kama za dunia hii? Na yule anayesubiri pale saa zake ni nyingi. Shida si saa nyingi, si saa chache, ni ile roho ya kusubiri mwenzako ahudumiwe au nafasi ipatikane ya wewe kuhudumiwa. Na ndio dunia leo watu wako mbio, kila mtu yuko mbio, kila mahali, kila wakati. Kwa sababu gani? Wanasema ya kwamba time is money. Ni kweli saa ni fedha, lakini fedha ya saa zimehesabiwa. Na Mungu akasema hivi ya kwamba kuna wakati wa kila jambo. Kuna wakati wa kukimbia na wakati wa kufanya nini? Wa kusimama. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kucheza na wakati wa kufanya kazi. Lakini sisi kwa sababu tumejipanga kiasi ya kwamba nikiamuka nataka nifanye 1, 2, 3, 4, nimalize niendelee na shughuli zangu. Tunasahau ya kwamba sisi wanadamu tuliumbwa na Mungu ambaye ana mipango mikamilifu. Tunasahau ya kwamba Mungu aliyetuumbia dunia hii aliumba ikiwa na mipango halisi. Na hivyo basi tunakuwa watu wa mbio kila asubuhi mpaka jioni, mbio kila mahali. Lakini sikiliza, kuna wakati ambao unastahili kupumzika. Kuna wakati ambao unastahili kuketi tu utulie.
Kuna wakati ambao unastahili kungojea vitu vifanyike kwa mpango tofauti. Ndio mtunga Zaburi anasema acheni mjue, acheni mjue. Kiingereza anasema be still and know. Kiswahili kinaposema acheni mjue, imehafifisha lugha kidogo, lakini be still ni kwamba tulia, tulia kabisa, ngojea, subiri mambo yafanyike kwa mpango wake. Mwanadamu leo ameshindwa kusubiri kwa sababu ya mipango yake ambayo ni mingi kuliko wakati unaotoshana. Na hivyo basi, mara nyingi magonjwa hutujia, mara nyingi mikasa hutupata, mara nyingi ajali hutokea, mara nyingi vitu tusivyovitarajia hutokea vikatufanya tukatulia bila kutarajia tungestahili kutulia na kungojea. Ndipo maandiko Zaburi 37 na aya ya 7 inasema hivi: ukae kimya mbele za Bwana, ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa subira. Sitaki kusoma kule mbele. Ukae kimya mbele za Bwana. Ukikaa kimya mbele za Bwana ni kwamba kuna wakati ambao utafika unahitaji kufanya vitu haraka haraka, lakini vitu haviendi vile unavyotaka. Umngojee kwa subira, umngojee kwa subira. Unapomngojea kwa subira Bwana, mara nyingine hautakuwa na raha kwa sababu vitu havifanyiki vile unavyotaka, lakini ili uweze kujua ya kwamba Bwana ndiye mwenye vyote katika dunia hii, inakubidi usubiri, ungojee Bwana atatimiza mapenzi yake wakati wake anaotaka. Kuna watu duniani ambao kabila fulani hapa Kenya ambao akisha oa mke, wazazi wake wanahakikisha ya kwamba baada ya mwaka mmoja huyo mwanamke lazima awe amepata mtoto. Kweli uongo? Kenya hii. Na asipopata mtoto mwaka wa kwanza, asipopata mtoto mwaka wa pili, nasema sikiza, huyu mwanamke wewe uliyeleta hapa anajaza tu choo na kumaliza ghala za chakula, haleti faida. Fukuza aende oa mwingine. Basi mchungaji mmoja hapa Kenya katika kabila hizo akaoa mke, akakaa na huyo mwanamke mwaka wa kwanza hakuzaa, akaoa mwaka wa pili hakuzaa, mwaka wa tatu hakuzaa. Wale wazazi wakamwambia, si unajua kikwetu, fukuza huyu, oa mwingine, au kama hujui kutafuta tukutafutia. Mchungaji akasema, mimi ni Mwadventista wa Sabato, sioi wake wawili, naoa mmoja, na ni huyu mpaka anizike au nimzike. Akamwambia, sikia, si hapa kwetu, hapa haitawezekana. Akamwambia, na mimi haitawezekana. Kama ni hivyo haitawezekana, basi hama, jenga kwako. Akasema sawa, ajenga kwake. Mwaka wa 4 hakuzaa, mwaka wa 5 hakuzaa, mwaka wa 6 hakuzaa, mwaka wa 7 hakuzaa, mwaka wa 8 hakuzaa, mwaka wa 9 hakuzaa, mwaka wa 10 hakuzaa. Watu wakasema wewe ni mjinga kiasi gani? Utakaa na mwanamke asiyezaa mpaka lini? Akasema kwa sababu Bwana amenipatia, wacha nimsubiri Bwana. Mwaka wa 11 hakuzaa. Alipofika mwaka wa 12 baada ya ndoa akapata mtoto wa kwanza. Haleluya. Mwaka wa 14 akapata mtoto wa pili. Mwaka wa 16 akapata mtoto wa tatu. Mwaka wa 18 akapata mtoto wa nne. Akamwambia wewe funga uzazi. Na watoto ni wengi hao. Wale waliosema ya kwamba fukuza ndio wanarudi kusema ya kwamba puuza.
Akawaambia, kama Bwana alimfunga kizazi miaka 11, nitazaa mpaka waishi. Bwana Yesu asifiwe. Akazaa watoto 11. Swali ni kama angeanza kuzaa mwaka wa kwanza, kila mwaka mtoto, kila miaka miwili mtoto, angefikisha wangapi? Mungu ana mipango yake. Anapotaka vitu visifanyike haraka, ana makusudi. Wewe unapotaka haraka haraka itakusumbua baadaye. Hebu nikupatie hasara ya kutosubiri. Ibrahimu, namkumbuka Ibrahimu. Mungu akamwambia Ibrahimu, nitakupatia mtoto kutokana na mke wako Sara. Ibrahimu akasema, mimi nani? Kwanza aliambiwa nitakupatia mtoto, akasema mimi nimekuwa mzee na huyu mwanamke hapa amekuwa mzee na nina tu huyu mfanyakazi peke yake, yeye labda pengine unibariki kwa huyu. Akaambiwa hapana, nitakupatia wako. Wakangojea. Unajua alingojea miaka mingapi? Alipoambiwa mara ya kwanza alingojea miaka mingapi? 5. Miaka 5. Mungu akaja tena akamwambia nitakupatia mtoto. Nimengojea miaka 5. Sasa ninaambiwa tena utanipatia mtoto. Sara akamwambia, sikiza, ninajua mpango wa Mungu. Kama amekwambia nitakupatia mtoto na mimi sizai, huyu mjakazi anaweza zaa. Hasara ya kutosubiri. Ibrahimu akashawishika na akaona ya kwamba Sara ana mpango mzuri na akakubali kuenda na mpango wa Sara, akasahau mpango wa Mungu. Ukitembea na mpango wa binadamu utafika hasara. Alipopata mtoto, Mungu akanyamaza. Baadaye Sara anakuja sasa, Hajiri amepata mimba, lakini sasa shida ikatokea, akafukuzwa. Alipofukuzwa akaambiwa nenda rudi pale pale. Aliporudi pale akaendelea akapata mtoto, alafu Mungu sasa akasema sasa wakati wangu umefika. Sara ndiye huyo ana mimba. Alipozaa mtoto waliishi pamoja. Ibrahimu alikuwa na furaha? Hapana. Usipongojea, unapoharakisha vitu, utafika wakati utapata hasara, kwa sababu ulidhani ya kwamba Mungu amesahau. Mungu hajasahau. Mungu anasema halali wala hasinzii, maana mipango yake ni kamili. Akapata hasara. Hata ingawa baadaye alibambanya akafanya nini, lakini bado mpaka leo watu wanaposema imani ya Ibrahimu, anasema lakini alikuwa na wake watatu, Sara, Hajiri na Ketura. Lakini sikiliza, Mungu anaposema subiri, ana jibu la kukupatia. Anaposema hutapata, ana kusudi. Shida iliyoko ni kwamba mwanadamu kusubiri ni shida leo, maana anataka leo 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 apate. Vijana wanapotafuta mchumba anang'ang'ana haraka haraka na anaenda kanisa. Najua vijana wanapofika umri wa kutafuta mchumba anakuwa mdhalimu. Akija Kilifi Central akiona wasichana anaangalia angalia, hapana, Discovery. Kifika huko hapana, East. Anafika huko hapana, Kiwapa. Anazunguka anasema hapa kwetu hakuna washirika wa kuoa. Anakuja hapa hapa nje tu. Kifika hapa wamejaa. Hata anafanya kuchagua wewe. Unaonaje? Twende sawa sawa. Akishaingiza kanisani anasema elder, mbona uko hapa kwa darasa la ubatizo? Elder, ni it's a long story, endelea tu. Alipoenda ilikuwa short story, aliporudi imekuwa nini? Long story. Na ukimfuata anasema si unaona hata nimeongoa roho, nimeleta. Kwani Mungu alisema ulete kwa kuoa? Hapana. Na baadaye shida ikitokea anaanza kulaumu wazee wangu, mliniona nikienda, hamkunisaidia, angalieni sasa shida imenipata. Ni nani alikwambia usisubiri? Mngojee Bwana. Hebu angalia faida Na mibaraka ya kumngoja Bwana. Mara nyingine unafika wakati unajiuliza swali, Bwana, mpaka lini nitangojea? Wimbo unasema nini? Mpaka lini Bwana utakaa mbali? Bwana hakai mbali, ni wewe unafikiri anakaa mbali. Unaposema Bwana amekaa mbali, ni kwamba wewe umeenda mbali na Bwana. Bwana yuko pale pale. Unapomsubiri utamwona yuko pale pale. Twende ndani ya Biblia, twende kisa cha Ayubu. Hiyo unajua, nataka tupitie kwa pamoja. Ayubu anakutana na shida ya kwanza. Shetani amekutana na watu wa Mungu na Mungu mwenyewe anauliza, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Hakuna mwingine aliye kama yeye. Ni mkamilifu, ni mwadilifu, ni mwenye kuchunga maisha ya imani. Nasema kwa maneno yangu. Shetani anasema ni kwa sababu umemzingira, hebu fungua njia nyingine. Nenda, lakini uhai wake usifanye nini? Usiguse. Siku moja, yani wewe ukiwa na duka elder, ukiwa na duka halafu una shamba, halafu asubuhi na mapema una mtu wa dukani anakuja anakuambia, hey mzee, nilienda pale dukani nifungue nikakuta milango yote imefunguliwa iko wazi, hakuna kitu hata kimoja kimebaki. Waliweka mali ya 600,000 jana. Unaanza kufikiria, nilitoa zaka, nikatoa sadaka na huyu Mungu ambaye ameacha hivi vitu viende, huyu Mungu ni wa kuaminika kweli? Bado unaendelea kufikiria fikiria, ndio huyu wa shambani anasema, mzee, pole sana, ile mahindi iliyokuwa imekomaa tulikuwa tunaenda kuvuna kesho, yote imeibiwa, shamba lote hakuna hata hindi moja. Huyu Mungu naona ameamua kuniadhibu, sijui nilifanya dhambi gani. Ayubu asubuhi na mapema anaambiwa ya kwamba sikiza, watoto wako waliokuwa wakifanya sherehe, karamu ya sherehe ya kuzaliwa ya ndugu mmoja, walikuwa ndani ya nyumba moja. Upepo wa kisulisuli umekuja ukaangushia hiyo nyumba, wote 10 wamekufa mara moja, na wale wote waliokuwa wakisherehekea, nimebaki mimi tu kuja kuambia habari. Swali la kwanza Ayubu angemuuliza, ulibaki kwa nini? Na ulibakia wapi? Lakini Ayubu kile anafanya, anaamuka kwa kiti chake, anaanguka kifudifudi, anararua mavazi yake, anajipaka majivu kichwani, anasema Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Leo unaweza fanya hivyo? Kitokee tu kitu kimoja kibaya, unaweza kuendelea hivyo? Niwaambie, leo hata Waadventista wa Sabato tumekwama katika wavu wa kutovumilia, kutongojea, kutosubiri, kutojua mambo ya Mungu. Mtu afe kwende. Mtu tu afe. Si unajua mtu akifa amelala? Si unajua anangojea Yesu arudi? Kama amemwamini Yesu atafufuka, utamuona. Kama hajamwamini huna la kufanya. Lakini je, ni rahisi? Bwana ana sababu kitu kinapotokea. Na kama kuna shida, Bwana anapokataa kukujibu, subiri, Bwana atatenda. Ayubu hilo likapita, mifugo yake wote, kila kitu kikaenda kikamalizika. Ayubu anasema Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Lakini ngojea.
Sasa shetani akaambiwa, unaonaje? Akasema ni kwa sababu uhai wake umenikataza. Hebu niruhusu niguse mwili wake sasa, ndio utaona mambo itaharibika. Mungu akamwambia endelea, lakini roho usigusa mwili tu. Biblia inasema akampatia majipu kutoka utosi mpaka uhai, na ikawa ni majipu ya kujikuna. Ikafika wakati anatumia kigae, nyungu iliyovunjika anajikuna nayo kila mahali. Unajua, wakati mwingine hata kama Biblia inasema mnapooana mpaka kifo kiwatenge, kuna wakati unafika unatamani kifo kije haraka, mwenzako akuondokee. Juzi mama mmoja akatoa ushuhuda, si Mwadventista wa Sabato, hebu sikiliza. Huyo mama akatoa ushuhuda akasema, jamani, Mkristo lakini si Mwadventista, ninashukuru Mungu, mimi nilikuwa nikiomba sana, nilikuwa na shida na huyu mume wangu, na akawa ananitandika wakati wote, ananipiga, ananifukuza, na mimi nikaomba nikaomba kwa bidii, na nikauliza washirika wenzangu waniombee, lakini leo nashukuru Bwana mimi ameniondolea. Alipoenda akagongwa na gari akafa hapo hapo. Haleluya! Hiyo ni Mungu amemwondolea. Lakini kwake anaamini ya kwamba Bwana ametenda. Lakini kweli ni Bwana ametenda. Sasa ikafika wakati ambapo Ayubu anapata ile inaitwa acid test. Mke wake akachoka, akamwambia, sikiza, nimechoka na wewe. Unajua Biblia inasema kwa lugha ya heshima, mpaka sasa unaendelea kumwamini huyo Mungu wako? Mkane ufe. Si imeshindikana? Nimechoka kukulea, kila siku una shida, mimi hata silali, mambo imeharibika, unajikuna kila saa, hatuwezi kukaa kitanda kimoja, hata hatuwezi kukaa pamoja, hata hatuwezi kula pamoja, si ufe upumzike. Lakini Ayubu anajibuje? Wewe nawe, alisema hata wewe unanena kama wanawake wapumbavu. Hakusema wewe ni mwanamke mpumbavu, anamwambia unasema kama unafanana na wao. Wewe si mpumbavu, lakini unafanana, yale maneno yako unafanana na wao. Anamaanisha nini? Mpumbavu si mtu mbaya, ni mtu ambaye haelewi anachosema. So alikuwa haelewi nini? Alikuwa haelewi ya kwamba Bwana anafanya mambo yake mwenyewe kwa wakati wake. Lakini Ayubu akasubiri, akangojea, akavumilia, akastahimili. 19:25 Ayubu anasema hivi ya kwamba lakini mimi ninajua ya kwamba mteteaji wangu yuko hai. Bwana asifiwe. Unapofika kiwango ya kujua ya kwamba mateso haya yote ninajua kuna mteteaji ambaye yu hai, hajakufa, atasimama wakati wake unapofika. Haleluya. Ukiwa na imani ya kufikia hapo, mpendwa, unaweza kusubiri. Unaweza kusubiri mambo yanapoharibika. Unaweza kusubiri mambo yanapokuwa mabaya. Unaweza kusubiri vitu vinapokuwa haviendi. Siku nyingine nilikuwa shuleni chuoni mahali, kaenda vizuri mwaka wa kwanza ukaisha, najigharimia mwenyewe kwa karo. Kuanza mwaka wa pili kakosa karo. Watu wanafungua mwezi wa tano, mwezi wa tano sikupata karo, sikupata hata nauli. Mwezi wa sita nikaenda shule. Kufika shule, mkuu wa kitengo cha elimu tunayosomea akasema kama watakubali Wakaenda kwa academic committee, wakasema kwa sababu ni yeye peke yake amechelewa, na ingekuwa kuna wengine wamechelewa, basi ingekuwa inawezekana, lakini kwa sababu ni yeye peke yake haiwezekani. Nikakasirika. Sasa Mungu, umenileta, nimekuja kusomea kazi yako na nimekosa pesa kidogo. Sasa hii nimepata pesa, nimekuja ninakatazwa kwa nini? Kakasirika. Mkuu wa idara hiyo akasema rudi nyumbani. Na unajua siko Kenya. Nikafikiria, nikaomba, kama Mungu umeruhusu nirudi nyumbani nikae, wacha niende. Kesho yake nikapanda gari nikarudi kwetu. Nikakaa mwezi mmoja. Narudi nimefanya kazi, nikaenda mkutano wa Injili. Nilikuja mkutano wa Injili hapa, hii kanisa Discovery. Tulifanya mkutano wa Injili hapa uwanja wote. Kaa hapo mimi ni mtafsiri. Siku tatu kabla ya kumaliza mkutano, wakatuma mjumbe kutoka chuoni, nenda umwambie fulani aje kusoma wakati wa likizo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda wakati wa likizo. Fee ile ambayo ningelipa kwa ule muhula wote ikawa nitalipa nusu yake. Nikalipa nusu yake. Lakini tulipoanza semista ya pili, mimi na wale walioanza mwanzo tuko sawa. Yaani Mungu amenipunguzia gharama, lakini bado hakupunguza muda. Unaonaje kama ningesoma hiyo huo muhula nikamaliza hiyo fee tena muhula ungefuata singekuwa na fee nyingine. Mipango ya Mungu ni tofauti, mipango ya mwanadamu ni tofauti. Unapong'ang'ana ya kwamba lazima vitu viende vile unataka, na Mungu amesema subiri, utagonga mwamba, utarudi tena na utapata hasara. Lakini kama mambo hayaendi vile unataka na unaona ya kwamba kabisa huna sababu visiende hivyo, subiri, Bwana atatenda. Ayubu akaendelea, akafika mahali akachoka. Ayubu 37, 36 akawa ameanza kuchoka. Akasema hata mimi naona hasa nataka huyo Mungu aje nimuulize maswali, kwa nini mwenye haki anateseka? Wimbo, mpaka lini Bwana? Bwana, nimeteseka hivi mpaka lini? Lakini Bwana alipomjibu Ayubu akamwambia, sikiza, ninakuja sasa, jifunge kiume, nitakuuliza maswali nao nijibu. Swali la kwanza, nilipoiweka misingi ya dunia ulikuwa wapi? Alikuwa anajibu? Hana jibu. Na nilipowaiwekea maji mipaka yake ulikuwa wapi? Ayubu alisema nini? Hakika Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Na mwisho wa maisha ya Ayubu, Biblia inasema ya kwamba Ayubu alilipwa maradufu ya mali aliyokuwa nayo. Kama alikuwa na watoto 10, alilipwa wangapi? Kama asingekufa hao 10, si angebaki na 10? So Bwana hutupatia nafasi ya kuteseka mahali kwa kiasi fulani, akiwa ana kusudi lake ya kwamba mwisho wa hayo atatutoa tukiwa bora. Biblia inasema ya kwamba mateso ambayo tunayapata ya muda ni ya kututayarisha na kututakasa, tutokapo mbele tuwe vyombo vya thamani. Jiulize swali jioni ya leo. Je, kuna jambo ambalo nimekuwa nikimsukuma Mungu anifanyie? Kuna mambo ambayo nimekuwa nikisukuma lazima yafanyike, lazima hii ifanyike, na Bwana hajafanya. Bwana ana makusudi. Bwana ana sababu kwa nini haijafanyika. Unapoona vitu haviendi vile unataka, jambo moja la kufanya peke yake ni kusema Bwana ndiye mwenye yote, mapenzi yake yatimizwe. Tukiwa na roho kama hiyo, Hautasumbuka, hautang'ang'ana, hautaharakisha, hautakimbiza vitu, kwa sababu kila kitu ambacho kipo duniani Bwana anajua, na Bwana anajali, na Bwana amepanga mipango yake. Jioni ya leo naomba kila mmoja ataomba peke yake. Mwambie Bwana kile ambacho ulikuwa unamsukuma akifanye haraka na hajakifanya. Na umuombe Bwana msamaha ya kwamba inawezekana umemlazimisha kufanya vitu ambavyo hakuwa yeye amepanga kuvifanya. Na uombe ya kwamba mapenzi yake yafanyike kwa kila jambo. Kwa Mungu hakuna kuchelewa. Hakuna. Kwa Mungu kuna utimilifu wa wakati. Na utimilifu wa wakati wa Mungu unakuja wakati wake aliyopanga, si wako, si wangu, hapana. Tunapokubali ya kwamba Mungu afanye mapenzi yake maishani mwetu, tutakuwa salama. Yesu wakati ulipofika akasema, sasa wakati umefika mwana wa Mungu kuinuliwa. Alipoinuliwa juu akasema, nikishainuliwa juu nitawavuta wote kwangu. Na Yesu alipoangikwa msalabani, mpaka sasa wale wanaomtumainia na kumtegemea na kumngojea wanapata tumaini. Tutaimba wimbo Saa Heri ya Maombi, kifungu cha kwanza. Kama utasimama, kama utapiga magoti, kama utaketi, hiyo wewe na Mungu wako hojianeni. Peleka hoja zako kwa Mungu. Tukimaliza tutakuwa na watu watatu watakaoomba, kijana mmoja, mama mmoja na baba mmoja, na mimi nitamaliza. Tutaomba kila mtu peke yake, halafu malize na huo wimbo tena, ndipo tuombe maombi ya mwisho. Saa heri ya maombi.
Heri ya maombi ni kifungu cha pili na cha tatu. Baba wa kujitolea atakayeomba aje hapa mbele. Mama wa kujitolea atakayeomba aje hapa mbele. Na kijana wa kujitolea atakayeomba aje hapa mbele. Tukisimama. Mama mmoja. Tumwende yote wakati wa saa tamu. Saa heri ya maombi tutazidi kuingia bomani mwetu na ngome
Tuamini na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mwenyezi Mungu ishiye milele na milele, tunasema ni asante masaa haya Bwana, umeona vyema kutuunganisha tena wakati huu, tunasema ni asante. Acha Bwana jina lako likaweze kutukuzwa, acha Bwana jina lako likaweze kuinuliwa Bwana. Tunaomba Bwana masaa haya Bwana, kila mmoja wetu Bwana ameleta hoja zetu zao mbele yako. Acha Bwana ukaweze kuzionekania. Zaidi ya yote Bwana, tunajishusha, wewe ukaweze kuinuliwa. Tunaomba Bwana ukaweze kutusafi dhambi zetu kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Nenda Bwana ukaweze kutusamehe, ili Bwana maombi ambayo yamewasilishwa mbele yako na watumishi wako yakaweze kupata kibali, si kwa nguvu zetu bali kwa mapenzi yako Bwana. Tunaomba Bwana uwe pamoja nasi, utulinde, utuongoze. Hata pia mchungaji ukaweze kumsaidia, hata pia na yale maneno ambayo ameyatoa yakaweze kukaa katika maisha yake. Umsaidie hata pia na familia yake, msaidie hata viongozi wote Bwana katika kanisa lako. Kila mmoja Bwana ukaweze kumwonekania katika mahitaji yako, ukaweze kutimiza sawasawa na upendavyo. Tunaomba Bwana uwe pamoja nasi, utulinde, utuongoze. Hatimaye Bwana tunakualika kwa Sabato ambayo imeingia, ili hatimaye Bwana tukaweze kujitayarisha kwa ibada yako. Tunaomba, tunatuma Roho wako Bwana akaweze kutamalaki katika mioyo yetu, akaweze kutamalaki katika maisha yetu. Zidi kuwa pamoja nasi, utulinde, utuongoze, hata tunapofumkana mahali hapa, jina lako likaweze kupata sifa. Tunaomba Bwana uwe pamoja nasi, utulinde, utuongoze, kwani tumeomba ni kupitia kwa jina kuu la Mwana Yesu Kristo aliye ni Bwana na mkombozi wa maisha yetu, tunaamini. Amen.
Pamoja na hayo, Mungu wetu, tunakuja mbele zako jioni ya leo tukitoa shukrani kwa maana imekupendeza kwamba kila mmoja wetu aweze kufika katika jengo linaloitwa kwa jina lako kwa ajili ya kuuishwa kiroho. Tunaomba kwamba uisho huu usiwe ni msisimko tu, Bali ukaweze kutujenga na kutupatia tumaini tunapokuwa katika safari yetu ya imani ndani ya mwaka huu na siku zote za maisha yetu. Tusamehe dhambi na makosa yetu, tusamehe mapungufu yetu, tusamehe kutowajibika kwetu na yale ambayo yalikuwa ni makusudi yetu tukaweze kuyatekeleza na ni kinyume na mapenzi yako Baba, tusamehe. Na jioni ya leo tunakuja kwako tukiomba neema yako ikaweze kutosha katika maisha yetu ya kila siku. Asante kwa fundisho la jioni ya leo, tukaweze kuwa na subira. Wakati mwingine tunapitia changamoto na machungu na tunakosa kuwa na subira, lakini jioni ya leo umetukumbusha kwamba ndani ya subira kunayo ni baraka. Wacha neema yako ikatoshe kwamba tunaweza kukusubiria wewe, kusubiria ahadi zako katika maisha yetu hata tunapopitia changamoto za aina mbalimbali. Wengine wamepambana na magonjwa ya muda mrefu, wameomba kwamba ukaweze kuwaondolea, lakini kila wanapoamka bado wanayo hayo maumivu. Neema yako ikatoshe Baba, wakaweze kushikilia ahadi yako kwamba unayo mpango mwema kwa ajili ya maisha yao. Wengine wanapambana na hali za maisha, changamoto za kifedha, changamoto za kifamilia. Baba, yote hayo tunaleta kwako tukiomba kwamba ndani ya changamoto hizo tukaweze kukuangalia wewe ambako tumaini letu liko. Zaidi ya yote Baba, safari yetu ya imani, maisha yetu ya kiroho tukaweze kuyaegemeza kwako, ili shetani mwovu asije kunyakua imani tuliyo nayo, bali siku baada ya siku tuweze kujengeka katika imani, tukingoja kurudi kwako mara ya pili. Tupe nguvu ya kusimama imara, tupe uwezo wa kukutegemea wewe, na zaidi ya yote tukaweze kufikiria ile ahadi ya uzima wa milele. Tubariki pamoja na familia zote zilizowasilishwa hapa, tubariki pamoja na mnenaji pamoja na familia yake. Wacha siku hizi 10 za maombi zikaweze kuwa ni baraka katika maisha yetu, unapotusongeza karibu na wewe, unapotupatia mwamko mpya. Asante Baba, kwa maana umesikia na kutenda ni ahadi yako. Ni katika Kristo Yesu tumeomba tukiamini.
Pamoja na hayo, Mungu, tunakuja kwako tukinyenyekea kwa njia kipekee, tukikushukuru kwa ajili ya wakati ambao umeweza kutenga kando kunena nasi jioni ya leo. Hawa wote ni watoto wako ambao wameamua kuweza kufika hapa kusikia kutoka kwako. Asante kwa ajili ya mtumishi Pastor Machuko ambao umemtumia kuweza kunena nasi. Ni kweli kuvunjika moyo kwa katika hali ngumu tunayoipitia, magonjwa, hali ya maisha ya familia, matukio tofauti tofauti katika maisha yetu. Yuko mmoja hapa ambaye amekaa, amekuwa akingoja siku zote, na katika wiki hii Kristo amepanga kuweza kumfungua. Hebu kila mmoja akaweze kupata ushindi wake katika siku hizi 10 za maombi tunapokuwa mahali hapa. Jibu maombi ya mmoja aliyesubiri kwa mwaka mzima. Jibu maombi aliyesubiri katika maisha yake yote. Jibu maombi ya mwanafunzi aliyeko hapa anayetarajia kumaliza masomo yake. Jibu maombi ya mama huyu na ukaweza kumbariki na ukaweza kumwezesha kuweza kufaulu katika maisha yake na watoto wake kulingana na matarajio aliyoko nayo Bwana. Tunalohitaji ni kutuelekeza katika kila tunaloliomba, ili tuombe inavyopaswa na tuweze kufaulu kulingana na mapenzi yako. Na zaidi ya yote ni baraka tunaipokea tuweze kuitumia kwa ajili ya kuweza kuieneza injili yako. Kuwa pamoja na kila familia ambayo imewakilishwa katika maombi haya jioni. Inawezekana wengine hawakuweza kuhudhuria kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu mmoja wao ameweza kuhudhuria hapa, ni baraka hii ikaweza kuwa ya uponyaji katika familia ile. Kaweze kulinda kila mmoja na kumwelekeza jinsi unavyopenda. Na Kristo, tunapoendelea kukungoja, tupatie nguvu ya kuweza kusimama ili utakapokuja upate tuko wima na tuchukue tuende nyumbani. Tumeomba haya kupitia kwa jina la Mwana Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Asante.
Baba wa mbingu na nchi, jioni ya leo tunapokamilisha maombi haya, tunaomba utukubali mikononi mwako, ili tunapoingia Sabato takatifu tuweze kuwa tumetakaswa na kuoshwa na kuwa tayari kwa ajili ya ibada takatifu.
Tuwezeshe kuwa na subira kwa mambo ya maisha haya, ili kwamba katika kila jambo Bwana tukusubiri ututendee yaliyo mapenzi yako. Tusamehe makosa na dhambi na maovu na maasi yetu, na utuelekeze katika njia yako kama Ayubu, tuweze kuwa na subira, tuweze kuwa na kujua ya kwamba wewe ni mtetezi wetu na uko hai siku zote, na siku unapokubali kututendea yaliyo mapenzi yako, tuliinue jina lako na kulitukuza. Sisi sote tunaomba msamaha kwamba Bwana utusamehe mahali tulipoangukia na utuinue na kuturudisha katika imani. Tunapoenda nyumbani, kila mmoja wetu tubariki, tuongoze, tulinde, tuhekimishe na utuandae kwa ajili ya siku ya ibada takatifu. Twaomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Bwana atubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu atu